Yo, ni Alobo Vibe tena. Mambo vipi msela wangu, mbea mwenzangu? Naam, niko mbele ya kamera za Alobo Vibe. Naam, kama mwanafamilia mpya na new brand, kipindi chako kipya kipo mbele yako sasa, ni Nyuma ya Pazia. You know what it is, ulikuwa hujui, ila sasa hivi binadamu tunakuletea umbea. Nakuletea umbea kabisa, tena ule umbea OG. Hautoki wapi wapi. Mshambenga OG jina langu bwana. Sasa ni kwamba bwana, katika pitapita zangu huko bwana kwenye mitandao ya kijamii leo nimekuta mshikaji wangu bwana anajibrand ile mbaya. Unamjua ni nani wewe? Si mwingine, anajiita Kenge. Sasa Kenge bwana ametuambia kwamba video yake ya Bilombe imechukua takriban milioni 1.5. Hii imenisababisha nishtuke kabisa, ikabidi nifanye umbea bwana. Isionekane jamaa anatubusia. So unajua tena misifa mingi yule. Sasa bwana, katika kupita pita zangu bwana, nimekuta kamati. Unajua ile kamati kuu ile ya watu wakifanya yao pale kidadisi. Kuna video gani hapa? Mambo gani haya? Nini na nini? Hakuna video hapa, video mbovu. So nikaona isiwe kesi sana. Nikabua moja nikusogezee mtu mmoja fulani hapa amazing sana. Mtu fulani peace, amani sana, akanicall akaniambia, oya, mimi bwana mambo ya jamaa kujinadi mimi siwezi bwana. Sikubali. Nimejaribu kupitia nukuu zake, akaniambia bwana mimi nipo tayari bwana. Mtu mwenyewe namleta hapa kwenye phone, unaweza ukamsikiliza mwenyewe atakavyojieleza, atachambua vipi video yetu ya Bilombe. Kama jinsi ilivyotapo kwamba ni ya milioni 1.5. Kweli ile video ni ya milioni 1.5 au ni utani bwana? Viewers zake zinafikisha milioni 1.5 kweli? Eh bana, tuache utani na hela. Msikie mshikaji huyo hapa kwenye simu. Wambea wazime simu wambea.
Halo.
Ibane kaka, mambo vipi?
Safi, mzima.
Mzima kabisa hapa unaongea na Mshambenga OG kutoka Alobo Vibe Family. Mambo vipi bro?
Safi.
Harakati zinasemaje mzee?
Da, tunapambana.
Eba mimi nafikiri wewe umepitia kabisa video nzima ya kaka yetu Bembe Boy anayejiita Bembe Boy, mfalme wa Bembe sijui, kwamba video yake bwana ile ya Bilombe nafikiri umeielewa sana ile. Eba, ile video inasadikika kwamba imefanyikiwa kufikisha viewers za kutosha, lakini pia gharama yake bwana kuanzia audio na video imeweza kufikisha milioni 1.5. Wewe unakubali?
Hapana, ni uongo, sio video milioni 1.5 ile.
Wow, kivipi na kwa sio video milioni 1.5? Maana creation ilikuwa kubwa mle ndani.
Unajua nini? Hapa camp hapa hakujawahi kuwa video ya milioni 1.5. Kwa sababu gani? Maandalizi yao wanaoandaa video ni madogo sana. Kivipi? Mavazi nini? Mavazi unakuta wasanii wengine wanazima mavazi. Unaona? Vitu kama hivyo. Sasa uniambia kwamba video ya milioni 1.5 kwa gharama zipi? Location zenyewe za hapa hapa kambini tu, madirector wanapata kazi ya kuedit nini? Unaona?
Nasikia kwamba eti alipiga cheni kama za 800,000 hivi kwenye shingo pale sijui.
Zile cheni alizovaa, kuna cheni mwisho kabisa mimi ninavyofahamu, kuna cheni za 25,000, unaona? Sasa kama ile hesabu sasa. Cheni na 25,000, kuna za 15,000 alizivaa pale.
Kwa mshikaji kumbe anajibrandi uongo.
Anajibrandi, anataka misifa tu.
Kwa hiyo kwa upande wako unaona director kazi alifanya kubwa sana pale nini? Maana kulikuwa designing ya maiti pale. Wewe unachukuliaje? Walienda kufufua watu pale?
Pale ni kazi ya director tu. Ni idea ya director kwa sababu yeye hana idea yoyote ile.
Kwa hiyo mwenzetu unasema sio mbunifu, uongo? Mwenzetu sio mbunifu.
Sio mbunifu. Hadi sijui hiyo mirangi mirangi kajipaka sijui kwenye meno yake sijui kaweka jino la bandia. Uongo, ni mirangi tu mwanangu.
Afu anakuambia unajua, afu unajua ile jino kalitolea Urusi unajua?
Wapi?
Wewe.
Nakwambia wapi mwanangu, uongo huo.
Binadamu. Yaani
Ndio
Kwa hiyo mzee, yani wewe unasema kwamba video ile sio ya milioni 1.5?
Sio milioni 1.5.
Kwa sababu
Sana sana, icheze sana sana 700,000, haiwezi kapita 700,000. Milioni 1.5 hapana.
Una uhakika na hilo kaka?
Na yani nakuhakikishia kabisa.
Unajua Nyago mtu mkubwa,
Wapi mkubwa Seka?
ila ushabiki mwingi sema.
Eh?
Wewe si damu yake kabisa, shabiki yake wewe.
Nakwambia mkubwa Seka.
Wewe.
Mimi namkubali Seka bwana.
Kwa hiyo mwenzetu Team Striker uongo?
Ndio.
Yeye anasikia midosho anawaburuza sana pale kati mzee.
Midoshi kwaya tu anazoimba, kuna lolote.
Amna nyesi mliiti tu na ile ya kwenu ile ndo ipi ile? Ile sijui dunia, dunia ni mbaya. Si mlimba kwaya nyie?
Zipo nyingi mwanangu.
Kwa hiyo mnataka kutuambia kwamba mna track nyingi?
Fanya kitu kimoja, uliza hao watu wa midosho wakwambia kuhusu Nyakutanda ilivyowafanya.
We.
Wanyama, wanyama.
Ila kwenye tuzo za Dafesta pale waliwagaragaza.
Unajua nini mwanangu? Kwenye masuala ya tuzo, wale majamaa wanaosimamia BMKV Award wale, unajua siku hawajafanya ungwana kwa sababu gani? Ukiangalia uhalali wa zile tuzo, mimi kama mimi, unajua mimi nafuatilia sana muziki hapa Kivu. Tuzo zile, msanii bora wa mwaka alikuwa Seka, unaona?
Wakageuza wao.
Video bora kabisa, video bora angepewa sijui Diki, angepewa.
Wewe ulikuwa jaji wewe mpaka usema umegeuza, ulikuwa jaji?
Mimi sikuwa jaji. Unasikia? Mimi nilipiga kura na kura zangu ni za haki. Wewe uliza baada ya tamasha zima lile watu waliotoka nje walikuwaje? Watu walilalamika sana kwamba hapana, tuzo ilikuwa ya Seka. Lakini wenzetu walituzidi akili. Alafu kitu cha pili, hao wasimamizi hao.
Kumbe nye team Striker hamna akili. Waliwazidi akili kiaje mzee? Afu nyewe wababe kweli.
Bwana, unajua jina walioitumia? Wale kwanza waliwahi kupata linki mapema. Unaona? Wakawahi kuisambaza. Ile linki ya kupiga kura ile. Alafu pili, kule kule kwenye ile kamati ya utoaji tuzo kule kuna watu wao, ina maana kuna namna fulani waliolifanya ili mradi waonekane wamefanya kazi. Kwa mfano Lord Nation uje umpe tuzo ya chipukizi bora, ngoma gani ya kwake ambayo ameipiga? Ya wapi?
Amepiga nyingi mzee, amepiga nyingi yule.
Wapi? Mwaka jana ngoma gani? Chipukizi bora
Mimi sina uhakika bana.
Ndio hivyo, chipukizi bora alikuwa Simba.
Alikuwa Simba, uongo? Naona kijana bwana, una mambo mengi sana kunijuza wewe nyuma ya pazia kabisa, yani najua wewe una mengi sana. Vipi kuhusiana na kampeni nzima ya mzee mzima Nyagoman kuhusiana na swala zima la what tulikuwa tunaongelea nini hapa juzi kati? Aliongelea kuhusu mada nzima ya Asante Tanzania. Wewe umepata kuifuatilia ile kitu, ile tukio mzee?
Kusema hilo neno Asante Tanzania sijafuatilia sana kivile. Lakini tu ndio wale wale mwanangu anafanya dogo, anataka kuleta kutengeneza brand yake iwe kubwa sana, lakini sikufuatilia sana sana.
Ila nasikia ile ngoma, unajua kile kitu kimehiti sana, unajua.
Kwanza
Imetikisa kambi.
Ngoja nikwambie. Msanii kama
Shati zilikuwa pambe mzee.
Nakwambia msanii kama amejitahidi.
Alafu wale wana hela unajua.
Hawana hela.
Wana hela.
Wana hela.
Wana hela mzee, milioni 1.5 kwenye video sio mchezo.
Nakwambia hawana hela.
Hela wanayo mzee, wanaweza kukulisha mwaka mzima wale.
Akina nani? Ah, wewe thubutu.
Ah bwana, video moja tu ya kwao inakulisha mzee.
Video moja?
Eh.
Watabuti sana.
Kwani sasa hivi ipo kwenye viewers ngapi vile?
Kwa sasa hivi sijui, kwa sababu sifuatilii.
Wewe si mfuatiliaji?
Eh, sifuatilii. Live kama video mara moja tu basi ikatosha.
Kwa kati ya Bisoshi, wanavyojiita Bisoshi na nyinyi Team Striker Man, inakuwaje hapo? Nani wababe?
Mwanangu mwenyewe kwanza alipomalizia Team Striker isinifurahishe.
Mimi mzee kuremba, si unanijua tena.
Team Striker mwanangu ni wazuri na ninawakubali. Ina maana Team Striker hapa kambini hapa. Sijawahi kuona.
Kwa tuseme kifupi wao wanaelimisha jamii, uongo?
Wanaelimisha jamii. Unajua muziki una ladha zake. Kuna wanaoelimisha, kuna wanaoburudisha. Sasa Team Striker vyote wapo kabisa.
Team Striker kote wapo. Alafu juzi kati hapa nimeona mmeachia ngoma fulani hivi inaitwa sijui ni Bebe.
Bwana we, track kali ile. Nao gharama yake shilingi ngapi ile mzee? Msije mkabusti na nyewe, wazee wa kubusti nyamchelewe.
Sisi hatubusti mwanangu.
Mna boost sana siku hizi, mpaka viewers mna boost.
Wakubusti tunawafahamu.
Akina nani ana boost wewe?
Wadogo. Dogo Nyago anabusti, dogo huyu dogo Kamwe dogo.
Nani? Nani follow?
Jina lake. Dogo follow anabusti ya.
E bane, umemwingiza na follow hapo kati kwamba ana boost.
Yes, oh.
Anajiita kiboko.
Unasikia? Wote wana boost.
Wote wana boost viewers, uongo?
Ya maana kwanza ukiangalia na kuelekea wao wawili wataumizana. Kwa sababu unakuta mwisho wa siku nafikia stage wakitembea kitaani wanawalipa watoto, wananunua mandazi ili watoto wale wachafue mwenzake msanii kweli.
Wakamfollow yani au wakamshangilie, uongo?
Kushangilia afu mwisho wa siku wanaimba nyimbo za matusi, si msanii fulani mazi mara nini sasa. Hatuelimishi.
Ila na nyewe mnaimba matusi bwana.
Matusi lazima yangu, mziki bila matusi haunogi.
Mziki bila matusi unogi. Kwa bora Nyago atukane sana, uongo?
Nyago, yaani mimi mbona sana sana huyo dogo.
Anyago mtu mkubwa mzee, ukizungumzia Nyago saa hizi mzee unatikisa kambi.
Ukisema watu wakubwa unagusa kina Piseka, nasikia kuna jamaa huyu amezima zima huyu.
Nani?
Huyu Dulo.
Kaishazima huyo, kashazima.
Unasikia?
Sema wambea tunamnyapia tujue amefanyaje fanyaje vile.